I have a Bible story that is about Samuel and the big black book. Samuel was a small boy. Samuel away in the country, there was a boy called Samuel. His mother had a big black book. Samuel asked her mother what was the big black book for. Her mother told him that it's the holy book. One day, her mother told Samuel that she will teach him how to read the book. Samuel was very happy. He could teach other children how to read the book. He thought that reading the big black book will be so easy. One day, her mother told him, "Today I'm going to teach you how to read the big black book." Samuel knew how to read the big black book. Samuel was very happy. When he went at school, her mother said that she will bring him a present. The present was the big black book. One day, he taught other children how to read the book. Even the other children were very happy. Their parents also bought them the big black book.
Praise the Lord once more. My name is Hannah Moini, and the story I'm going to read for you is about Samuel's special beginning. Let's pray. Oh Lord, thank you for today. As we explore Samuel's story, be with us. In our lives your prayer, bless us. In Jesus' name. Samuel's special beginning. A long time ago, there was a woman named Hannah. Hannah really wanted a baby, but she couldn't have one for a long time. She prayed and prayed to God, asking him for a child. One day, she went to the temple and cried out to God. She promised that if God gave her a son, she would give him back to serve the Lord all his life. Guess what? God heard Hannah's prayer and gave her a baby boy. She named him Samuel, which means heard by God. Isn't it amazing? When Samuel was still a little boy, Hannah kept her promise. She brought Samuel to the temple to live with Eli, the priest, and to serve God. Samuel listens to God. Samuel grew up in the temple, learning about God and helping Eli. One night, something incredible happened. Samuel was lying down when he heard one day, guess what? Hannah kept her promise.
Brought Samuel to the temple to live with Eli, the priest, to serve. Samuel grew up in the temple, learning about God and helping Eli. One night, something incredible happened. Samuel was lying down when he heard someone calling his name. "Samuel, Samuel." He thought it was Eli, so he ran to him and said, "Here I am." But Eli said, "I didn't call you. Go back to bed." 1 Samuel chapter 3 verse 4 to 5. This happened three times. Finally, Eli realized it was God calling Samuel. He told Samuel to say, "Speak, Lord, for your servant is listening." 1 Samuel chapter 3 verse 9. The next time God called Samuel, Samuel answered, and God spoke to him. Samuel learned to listen to God's voice and trust him. Boys and girls, did you know God wants to speak to us too? He may not call our names too loud, but He speaks to us through the Bible, through prayer, and sometimes through other people. Like Samuel, we need to listen and say, "Speak, Lord, I'm listening." Samuel becomes a leader. Samuel grew up. He became a prophet. That special person God chooses to share his messages with others. Samuel loved God and obeyed him, and the people respected Samuel because they knew he followed God's ways. One day, the people of Israel asked Samuel for a king. They wanted to be like the other nations around them. Samuel wasn't sure this was a good idea, but he prayed to God. God told Samuel to listen to the people, even though he knew a king might not always lead them well. Samuel obeyed God and anointed Saul as the first king of Israel. Even when Samuel didn't understand everything, he trusted God's plan. Sometimes in life, we don't know why things happen, but like Samuel, we can trust that God knows what's best for us. Lessons we can learn from Samuel. Samuel's life is full of lessons for us. Pray and trust God, just like Hannah prayed for Samuel. We can pray and trust God to answer us in His perfect way. Listen to God. Samuel learned to listen to God's voice. We can listen to God too by reading the Bible and praying. Obey God. Samuel always obeyed God, even when it was hard. We can speak to God to help us obey Him in our lives. Trust God's plan. Samuel didn't always understand why things happened, but he trusted God. We can trust that God's plan for us too. How can we travel with faith like Samuel? Samuel's life shows us what it means to travel with faith and be a true adventurer. Traveling with faith means trusting God, listening to Him, and following His path, even when we don't know where it will lead.
Here are some ways we can travel with faith. Pray every day. Talk to God about your worries, hopes, and dreams. Read the Bible. It's like a map for our journey with God. Be kind and loving. Show others God's love through your actions. Trust God's timing. Sometimes we have to wait, just like Samuel's mom. Hannah waited for her prayer to be answered. Amen.
Amen.
Let's pray. Oh Lord, thank you for today. Thank you for all that is to be done. We pray for your care and protection always. We pray for your protection always. For your care and protection always. Be with us in everything and everywhere we go to. In Jesus' name.
Praise the Lord. Praise the Lord once more. This is Sermon 2 and our topic is, Are we there yet? Let's begin by praying. Everlasting Father, we come before this particular moment. Pray that you may give us knowledge and understanding in Jesus' name. Amen. Our key text from today comes from the book of Genesis chapter 12, verse 1 to 4, and it says, The Lord said to Abraham, "Leave your country, your relatives, and your father's home, and go to the land that I am going to show you. I will give you many descendants, and they will become a great nation. I will bless you and make your name famous, so that you will be a blessing. I will bless those who bless you, but I will curse those who curse you. And through you, I will bless all the nations." When Abraham was 75 years old, he started out from Haran, as the Lord had told him to do, and Lot went with him. Today we are going to have a story. Some time ago, a movie entitled Are We There Yet? Came out. Really, it's about a young man and his wife who had children. They planned to take them on a vacation, but instead of flying, he decided to drive. This would give him time for bonding and getting to know each other better. The young man had his clever idea not to tell the children where they were going. Just wanted to enjoy the trip, and surprise, surprise, disaster after disaster, the whole journey. And you could hear the children saying, "Are we there yet? Are we there yet?" Not knowing where you are going can be very frustrating, but even more when you are given very little instruction on how to get there and you are told just to have faith. There is a story, a faithful man in the Bible who was named Abraham. Abraham loved God dearly, and he also loved his own country even more. So he loved his family more than his country and lived a lovely life, very comfortable, full of luxury. One day, God instructed this man to leave his own country and follow his instructions. Imagine you being told, leave your country, your people, and go to the land that I will show you. So Abraham was told to go to the land that God will show him. He took his wife, his servants, and all his wealth and traveled to a foreign land, not knowing where he was going. But God knew. This man was named Abraham. All the people around him did not worship the true God, including his father. You see, God did not tell Abraham where he was going, and Abraham had no clue. All he could do was have faith in God, and there was no artificial intelligence, no iPhone, no text message, no iMessage, no GPS, no TikTok, nothing was there. When he was going, he wasn't sure if he could see any friends Or his family again. He just knew he had to trust in God and had to go. Abraham would be a foreigner and would live in exile. He was ever so worried, but he trusted in God. So Abraham, this story teaches us that we should trust in God. Abraham left his homeland, went to a country where God promised him. The kids are having a great time living in their tents, something they have never done before. Just like Pathfinders and Adventurers, having a good time camping out. But Abraham had great responsibility, just like their leader. The land was fertile and perfect for grazing animals and growing crops. All manner of fruit trees were abundant, and flowing rivers separated the land. Despite her age, Sarah became fertile and had many children who grew strong and healthy. And they too had many children. Thus, Abraham saw the beginning of the promise God had made to him, that his seed will be like the sand of the earth. But nothing like this happened. So the story tells us that Abraham did not know where he was going, but he had faith in God and left his homeland and went where God will show him. We tend to want to see the answers to our faithfulness straight away, but that's not how God works. Sometimes it can take a lifetime. But one thing is certain, all through the journey may be long and difficult, God keeps his promises and he will reward your faithfulness towards him. So it tells us that God is testing us to see our faithfulness, and he will reward us through it. Lessons we learn is that we should have faith in God like Abraham. By faith, Abraham obeyed God, and when he was called to go out to the place where he will receive as an inheritance, and he went out, not knowing where he was going. Hebrews 11 verse 8. So God tells us that we should have faith, and we should have faith and go where he sends us. Amen. Amen. Let's believe and pray. Everlasting Father, thank you for giving us knowledge and understanding. Thank you for being with us in Jesus' name.
God, naambiaje watoto wetu? Asante sana. Leo kulikuwa na sermon ya kwanza tumeletewa kuhusu Samueli na vile imani ya Samueli ilidhihirishwa, na pia lesoni ambayo tunajifundisha kutoka kwa somo la Samueli. Sijui wazazi tulipata nini kwa somo la Samueli? Tumejifunza nini ama tumepata nini kwa somo ya Samueli? Anyone in the congregation?
We should trust in God.
To trust in God?
Samuel persisted on God even when things were hard.
Yes. Even though things were hard, Samuel was persistent to the Lord. Tumesoma pia kuhusu Abrahamu ya kwamba anaambiwa ondoka toka kwa jamaa yako na uende, na ajui anaelekea wapi, lakini kwa imani anafanya nini? Anaondoka. Kwa hivyo nasi tukuwe na imani. Let us have faith in this world. Najua kuna watu wanapitia changamoto mingi za maisha, lakini tushike imani. Ukiwa na imani utayaweza yote kupitia Kristo anayetutia nguvu. Tutaingia katika somo la tatu ama sermon ya tatu ambayo inazungumzia kuhusu wasafiri wa imani, faith travelers, wasafiri wa imani. Hapa tutaangalia msichana mmoja, the little girl, the mighty captain and God who heals. Tuombe. Maombi ambayo nitaomba ni maombi yameandikwa hapa. Tuombe kwa pamoja. Our Heavenly Father, we praise your name for who you are.
You are the God of Abraham, Moses, Joshua, Elijah, and other travelers with faith in the Bible. Forgive us our sins and shortcomings when we fail to walk by faith. Thank you for allowing us to celebrate this World Adventurer Day with all the adventurers in the world. Be with us as we travel with faith today. In Jesus' name, amen. Kitabu ambayo inatuongoza ni kitabu ya 2 Kings chapter 5 verse 10. Kindly mtu anisomee Wafalme wa Pili ni 5 mstari wa 10. 2 Kings chapter 5 verse 10. 2 Kings chapter 5 verse 10.
Wafalme wa Pili 5 mstari wa 10 inasoma, naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Asante. Hi adventurers, we are the adventurers. Hello adventurers. Hello. Very good. Blessed Sabbath to all of us. Wangapi wanapenda kusafiri? Watoto adventurers wangapi wanapenda kusafiri? Wakisikia kuna safari wanafurahi. Asante sana. Najua watoto wengi wanapenda kusafiri kwa sababu wanaposafiri kuna vitu ambavyo wanasoma njiani wanapoenda. And also they meet friends. Even if their family, maybe it's a long time they have never met, ni muda mrefu hawajapatana, wanafurahia wanapokutana tena. Kwa hivyo kwa kawaida watoto wetu wanapenda kusafiri, na kwa sababu pia wanaposafiri unasikia mama anasema tuwanunulie soda ama yogurt ama chips barabarani. Sasa wanafurahia wanaposafiri hapa na pale. Pia tunaona ya kwamba chakula huwa inabadilika, wanakula chakula ambayo ni kitamu. Na pia for example, ukitoka hapa unaenda kumtembelea rafiki yako, labda wewe ni Mkalenjin lakini umealikwa na Mkisii, unapata kushiriki katika vyakula vya ile jamii, na inakuwa ni vizuri sana. Watoto wanapenda hivyo sana. Kwa hivyo siku ya leo tutasafiri katika Biblia hadi mahali kwa Biblia ambayo inaitwa River Jordan, ambayo ilikuwa inapatikana pale Israeli. Tunaambiwa pamoja tunasafiri kwa imani ili tuweze kujifundisha mambo ambayo yaliweza kutokea pale. Na pia River Jordan, kuna watu ambao katika mto huu waliweza kupata mengi ama kujifundisha mengi. Katika kitabu cha Genesis chapter 13 verse 11 tunaona Abraham, who is the father of faith, ya kwamba kuna mahali ambapo alichagua sehemu karibu na Jordan, vile walikuwa na yeye na nephew wake Lot, yeye akachagua to the side of Jordan. Tunaona pia hapa katika Yordani ni ya kwamba Joshua aliongoza wana wa Israeli wakaweza kuvuka mto ule na wakapita katika nchi ambayo ilikuwa imekauka. Tunaona pia manabii wa Mungu ambao ni Elisha na Elijah, ambapo they struck the water of the Jordan and it was divided and they went through. Pia tunaona ya kwamba Yohana Mbatizaji alimbatiza Yesu Kristo at River Jordan. So mto huu ni mto ambao uliwatendea wengi makuu. Inafananishwa na watu wengi ambao waliweza kusafiri katika mto huo kwa imani. Na pia mto huu ambao tunazungumzia, mto Jordan, pia inakuwa connected na the little girl, msichana mdogo ambaye alichukuliwa mateka wakati ambapo kulikuwa na vita. Na msichana huyu tunaona ya kwamba alichukuliwa na komanda ambaye anaitwa Naaman. Na basi tunaona alipochukuliwa, tunajifundisha vile mto huu Ulimsaidia mtumishi huyu ambaye anaitwa Naaman. Kwa hivyo tunaenda kuona msichana huyu ambaye ni msichana mdogo vile alishikilia imani yake akiwa mdogo. The little maid. Msichana huyu alipochukuliwa akaenda pale captive kwa nyumba ya mtumishi huyu ama mkubwa huyu ambaye anaitwa Naaman. He did not hide his identity. Huyu msichana hata akiwa mdogo, kwa sababu ya mafundisho ambayo alifundishwa na wazazi wake akiwa mchanga, msichana huyu alishika imani na it was tunaambia kwamba the word of God should be preached in season and out of season. That is the book of 1 Timothy chapter 4 verse 2. Neno la Mungu linafaa kuhubiriwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Msichana huyu katika machungu ama mabaya ambayo alikuwa anapitia kama mtoto mdogo, tunaona ya kwamba anamsimamia Yesu Kristo kwa imani, anajitambulisha yeye ni nani. Anaambia familia ya Naamani ya kwamba kuna nabii huko kwetu Israeli ambaye anaitwa Elisha. Nabii huyu ni nabii wa kweli, ni nabii wa Mungu. Na tunaona ya kwamba kupitia historia ya huyu mtoto, kwa sababu ya malezi ambayo alipata kutoka kwa wazazi wake, he was confident. She was confident to share Christ in this family. Akiwaambia kuna mtumishi wa Mungu, kuna nabii wa Mungu Israeli ambaye ni nabii Elisha. Na tunaona kupitia msichana huyu na imani ambayo alikuwa nayo na ile kutokuogopa, he did not hide his identity, alijitambulisha yeye ni nani. Na kupitia hiyo tunaona ya kwamba yule ambaye alikuwa ni mkuu wake aliweza kumjua mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Naaman, aliweza kujua mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha. Allow me to read this one because itatusaidia. Tunaambiwa she inherited this faith from her parents. Yaani mtoto mdogo, hii imani ambayo alikuwa nayo alipata kutoka kwa nani? Kwa wazazi wake. Kwa sababu akiwa mdogo alikuwa anapewa hadithi za Biblia. Kwa sababu tunaambiwa pia wazazi wake walikuwa wasafiri wa imani. Wazazi wa mtoto walikuwa wasafiri wa imani. Na hao wazazi wakakuza mtoto wao kwa hali ya kiungu. They trained their child in the Lord. Wakamkuza Mungu wao, mtoto wao aweze kumjua Mungu. Na mtoto huyu tunaona ya kwamba she traveled with faith. Alipitia hali ngumu kama mtoto mdogo. Yaani ana wazazi, ajui wazazi wako wapi. Hiyo ingemtatiza kama mtoto. Lakini kupitia malezi ambayo alimpatia, ikampatia ukakamavu wa kuweza kusimama na kumtangaza Yesu Kristo. Tunaona ya kwamba huyu mtoto inawezekana ya kwamba katika utoto wake aliweza kusikia historia ya nabii Elijah na Elisha walipokuwa wakienda Jordan na walipofanya miujiza yale maji yakatenganika wakaweza kupita. Na pia huenda alijifunza ya kwamba kuna wale watoto ambao walikuwa wanamtukana mtumishi wa Mungu wakimwambia kiparangoto, na bears, dubu zikatoka tu kwa forest, dubu wawili wakaja wakawararua watoto 42 wakawamaliza. Hii historia mtoto huyu huenda alikuwa nayo. Mtoto huyu pia labda alisikia historia ile ya kwamba kuna mjane ambaye mume wake alikuwa amekufa na alikuwa anadaiwa na hakuwa na pesa, lakini mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia aende aombe vibuyu. Na mtumishi wa Mungu alipoomba, Mungu akawezesha, wakapata mafuta, wakauza hadi ikabaki ikaweza kuwasaidia katika matumishi yao pale nyumbani. Tena mtoto huyu alijifundisha kuhusu Elisha wakati ambapo yule Shunemu alipokufa, Elisha alipomuombea akapata uhai wake tena. Pia ya kwamba yule mtumishi wa Mungu alipokuja kwake akamwambia, nitengenezee chakula. Na alikuwa tu na chakula kidogo, akitengeneze akule na mtoto wake wafe. Lakini alipotii kwa imani, ile chakula iliongezeka hata ikuweza kuisha. Huenda mtoto huyu alikuwa anafahamu pia hiyo vile vile. Na pia labda hadithi zingine mingi katika Biblia mtoto huyu aliweza kujua. Na kupitia hadithi hizi mbalimbali zikajenga imani ya mtoto huyu ambayo aliweza kuonesha kule Syria kwa Naamani, amri jeshi Naamani. Tunaona ya kwamba huyu mtu alikuwa mtu mkubwa. Naaman alikuwa mtu wa cheo, alijulikana sana. Lakini kupitia anajiloa, he was humble, this man. How do we term him to be humble? Alinyenyekea kusikiza yule mtoto akimwambia kuna nabii kwetu wapi? Israeli, ambaye anaweza kuponya ugonjwa wako. Na huyu mtu akasema hebu tujaribu huyu mtoto. Unajua saa zingine watu wazima tunaposikia mtoto anatuongelesha tunapuuza. We don't take it in. Lakini huyu mtoto kulingana na vile walikuwa wanaishi pale nyumbani, tabia zake, mienendo zake pale nyumbani, hii familia ya Naamani wakaona kweli mtoto huyu ana tabia ya kiungu. Na tunaona ya kwamba aliweza kujishusha chini na akasikia mtoto huyu akimwambia kuna nabii kule kwetu ambaye anaweza mponya. Na tunaona Naamani anatoka, anatengeneza farasi wake na kisha wanaenda kummeet huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha. Na Elisha naye wanapokutana na yeye, wakutani na yeye uso kwa uso, anatuma ujumbe, anamwambia kwamba enda mpaka mto Yordani ukajitose mara 7, na mara ya 7 utafanya nini? Utapona. Yule Naamani anatii, anaenda, lakini anapoangalia ule mto haumfurahishi, lakini anasema let me just go by faith, kwa imani, wacha tu niende nikaweze kuona, niweze kutambua ama kutana na Mungu wa Israeli. Anapoenda na anapotii sauti ya Mungu, anapokea uponyaji. Anajitosa mara 7 kwenye maji, kisha anapokea uponyaji. Tunaona ya kwamba katika mipango ya Mungu, Mungu hahitaji apewe fedha. Kama mtumishi wa Mungu Elisha aliletewa fedha, hakuzikubali. He wanted this man ambao ni Naaman ajifunze ya kwamba imani na unyenyekevu unaweza kusaidia ukapona ama ukapokea miujiza yoyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So kupitia kuweza kunyenyekea na kutii na kuingia katika yale maji machafu, tunaona ya kwamba Naamani anapokea uponyaji na anasema kwa kweli nimetambua ya kwamba kuna Mungu wapi? Israel. There is a God in Israel. Tunaona kupitia msichana huyu mdogo analeta maisha ambayo ni ya kubadilishwa katika huyu mtu ama amri jeshi mkuu huyu ambaye anaitwa Naamani. Huyu msichana aliweza kutembea kwa imani pale Syria. Hata kama alipitia changamoto nyingi, tunaona ya kwamba kupitia kwake Naamani anapokea uponyaji wa kimwili na hata uponyaji wa nini? Wa kiroho. Na tunaona kupitia hiyo ni ya kwamba Naamani na yeye akaweza kuwa msafiri wa imani. Tunaona ya kwamba kuna wimbo ambao labda Naaman aliweza kuimba alipopokea uponyaji ambayo inaenda hivi: My God is good, good, good to me. My God is good, good to me. My God is good, good, good to me. My God is good, good, good to me. My God is good to me. My God is good to me. My God Kuna pia mwingine tunaenda kujifundisha ambaye kupitia imani tutaguzwa mimi na wewe. Nasema Yesu pia aliweza kutembea safari ya imani kutoka mbinguni aje hapa duniani kutafuta na kuokoa aliyepotea. Tunaambia kwamba maisha ya Yesu Kristo haikuwa rahisi. Aliweza kutembea humu ulimwenguni na maisha yake ilikuwa magumu hata kuliko msichana ambaye tumemzungumzia. Lakini kwa sababu ananipenda mimi na anakupenda wewe, akaweza kuishi hapo ulimwenguni, akapitia mateso mengi hapa, akakufa na akafufuka, na sasa akaweza kwenda mbinguni. Na tunaelezea kwamba ahadi yake ni ya kwamba yuko pamoja na mimi na wewe. Unapotembea katika ulimwengu huu ni ya kwamba utembee kwa imani, kwa sababu kuna mbingu ambao tunatarajia. Maisha hapa duniani si rahisi, lakini tukumbuke ya kwamba Yesu anatembea pamoja nasi. Kuna mtu ambaye anatembea na wewe, na huyo mtu ni Yesu Kristo. Tunaambiwa kwamba maneno ya Mungu, maneno ya Yesu Kristo ni yenye nguvu zaidi, ni yenye mvuto zaidi hata kuliko maisha ya mtoto ambao tumeweza kuangazia asubuhi ya leo. Hebu sikiliza sauti ya Mungu inaponena pamoja na wewe. Tunaambiwa hivi karibuni tutakutana na yeye mawinguni na tuweze kutembea pamoja na yeye kwenda mbinguni kwa imani, pamoja na wale wasafiri wote wa imani. Kwa hivyo asubuhi ya leo, mchana huu wa leo, Mungu anataka tuweze kushika imani. Shika imani katika dunia hii ambayo tunaishi. Katika kusafiri kwako, shika imani. Asante kwa kuweza kunisikiliza, lakini jambo ambalo ninawachia wazazi, tukuze watoto wetu kama wazazi wa mtoto huyu, the little maid. Let us bring our children in the fear of the Lord. Ya kwamba they will be confident to share Christ no matter what. Kwa hivyo wazazi, mchana huu wa leo tushike imani sisi. Tukiwa na imani, hata watoto watakuwa na imani. Yes, tuwe na imani thabiti ambayo haiyumbishwi. Tuweze kuwa wasafiri wa imani tunapongojea kurejea kwa Yesu mara ya pili. Nataka tuweze kuomba. Kuna maombi hapa ambayo tunaomba ambayo iko hapa kwa hiki karatasi, ni maombi ambayo pia ni ya muhimu. Tunaomba. We thank you, Heavenly Father, for the stories of faith of the little girl and of the great man Naaman. Although life was challenging for both, they traveled with faith, proclaiming that there is a God in heaven who can heal, and there is no other like him. May we all be adventurers in the world who travel with faith despite the problems we have, like the little girl. May we all in simple faith lead others to travel with faith as well. In Jesus' name, the name above all names, the one who traveled with faith from heaven to help us travel with faith in him. Amen. Mungu na aweze kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.